Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said leo amezungumza na waandishi wa habari baada ya kuwa amerejea kutokea katika nchi ya Mali ambapo klabu yake Young Africans ilikuwa ikicheza mchezo wa shirikisho barani Afrika dhidi ya Real Bamako na kutoa sare ya goli 1-1 na kugawana pointi ya 1-1. Baada ya kufika hapa Dar es Salaam, baada ya kuulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na mwenendo wa kundi lake, lakini pia kuhusiana na mwenendo ya plani za Yanga kwenye mashindano ya kimataifa, Rais wa Yanga Engineer Hersi amezungumza na kukiri kwamba bado ana nafasi kubwa ya kusonga mbele, lakini pia anataka kuandika historia kuwa rais ambaye ameipeleka Young Africans kwenye mafanikio tu, si tu mafanikio ya nje ya uwanja mpaka ya ndani ya uwanja. Moja ya mafanikio ndani ya uwanja ni kuhakikisha kwamba klabu yake ya Young Africans inacheza hatua ya robo fainali ya shirikisho barani Afrika, aidha nusu fainali ama kutoa taji kabisa, kwa maana ya kucheza fainali. Hiyo ndiyo malengo ya Yanga kwenye mashindano haya ya shirikisho barani Afrika. Lakini pia amesema kwamba wako njiani kuboresha mikataba na mishahara ya wachezaji wote ambao bado wana mikataba na Yanga, lakini wengine mikataba yao ikiwa inaelekea ukingoni. Lakini pia amezungumza kwamba wapo katika mbio za kuhakikisha wataboresha kikosi chao, lakini pia kuweka sawa zile mikakati yao ya wachezaji, kuhakikisha kila mchezaji ambao wao watakuwa wanamhitaji kwenye msimu unaofuata kuhakikisha kwamba atakuwa nao. Lakini ameenda mbali zaidi na kusema kwamba kuhusiana na ishu ya Fiston Kalala Mayele kwamba kutakiwa kuwa anauzwa, amekiri kwamba Mayele anauzwa, lakini wamepokea ofa nyingi sana kutoka kwenye timu mbalimbali barani Afrika, lakini wao kama Yanga bado wapo kwenye kupambana kuhakikisha kwamba Mayele anabaki Yanga, ingawa minong'ono ishaanza kusema kwamba Yanga hawezi kuwa kukaa na Mayele, Yanga hawezi kubaki na Mayele. Huu ukawa ni huenda ukawa ni msimu wa mwisho kwa Fiston Kalala Mayele, lakini Engineer Hersi amekanusha hilo na kusema kwamba Fiston Mayele ataendelea kubaki Yanga na bado mchezaji wa Yanga mpaka pale Young Africans itaposema basi, lakini kwa sasa bado mchezaji wa Yanga, lakini pia wanaendelea kupambania kumboreshea mshahara pamoja na mkataba wake. Tufahamu mkataba wa Fiston Mayele unaenda kuisha 2024 ambapo alisaini mkataba huo msimu wa mwaka huu. Kwa hiyo 2024 Fiston Mayele mkataba wake utaisha. Kwa hiyo Yanga wanasema bado wapo katika mbio za kuhakikisha kwamba wanambakisha klabuni hapo. Engineer Hersi amejibu swali hilo baada ya kelele kuwa nyingi kuhusiana kwamba Mayele, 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 Mayele. Kuna watu wanasema Mayele ameshauzwa, kuna watu Mayele ana mkataba, kuna watu Mayele ipo kwa mkopo. Ili ameleka sana kusema kwamba Fiston Kalala Mayele ni bado mchezaji wa Yanga, ni bado mchezaji ambaye ana mkataba na Yanga. Swala la Fiston Mayele kuuzwa hilo swala alipo, ingawa tayari wameshapokea ofa nyingi sana kutoka kwenye vilabu vikubwa barani Afrika vikihitaji saini yake, lakini pia amejivunia kuwa na mchezaji kama Fiston Mayele kwenye kikosi chao, kwamba anaamini Mayele mmoja wa wachezaji ambao wataipeleka Young Africans kwenye nchi ya ahadi. Moja ya plani za Yanga ni kutoa ubingwa wa ligi kuu FA pamoja na kufika mbali kwenye hatua ya shirikisho barani Afrika. Yanga ambao wana tumaini makubwa sana ya kuvuka katika grupu lao kutokana na aina msimamo ulivyokaa, kama watafanikiwa kushinda michezo yao miwili ya nyumbani dhidi ya Real Bamako na US Monastir, atakuwa wamekata tiketi ya moja kwa moja kuingia kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo Engineer Hersi ametoboa siri hiyo na kusema kwamba wana mipango ya kuhakikisha kwamba klabu yao inafika kwenye hatua ya robo finali barani Afrika, lakini pia klabu yao inahakikisha inabakisha mastaa wao wote ambao wanawataka kuwatumia katika msimu unaokuja. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele bado yuko Yanga na bado ataendelea kuitumikia Yanga. Swala la Mayele kuwa anauzwa, Mayele hivi Mayele vile, ameliweka sawa na kusema Mayele bado mchezaji wa Yanga, ingawa tayari wameshapokea ofa nyingi kutoka sehemu mbalimbali zikihitaji sahini ya Fiston Kalala Mayele ambaye ameonekana akitolewa macho, akivutiwa, akiwatoa udenda vilabu vingi barani Afrika vikihitaji kuwa na mchezaji mwenye kalba kama ya Fiston Kalala Mayele. Mayele amejiunga na Yanga akitokea AS Vita ya kule nchini Kongo. Katika msimu wake wa kwanza alifanikiwa kufunga magoli 15, 16, juu ikiwa ni na mfungaji bora akiwa ni George Mpole akifunga magoli 17, lakini msimu huu mpaka sasa tunapozungumza tayari Mayele ameshafunga magoli 16 mpaka sasa. Kwa hiyo ndio top scorer wa timu ya Young Africans.